Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kwa mama. Kwanza halali bila maombi. Akaniombea, akaniweka mkono kichwani, akaniombea, akasoma Biblia, tukaimba kidogo. Mimi mwenyewe pia na idea ya kuimba kwaya, tukaimba kidogo, tukaabudu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mbele yetu hapa bwana amekaa dada yetu Khadija. Tujaonana naye siku nyingi sana. Matatizo hapa na pale yamemkuta, lakini sio mbaya, tupo naye tena hapa, tunapiga naye story kidogo, kwa sababu yeye na mamake walikuwa na ugomvi, baadaye wameombana msamaha, mamake akawa anamsaidia na watu walirudi pamoja, wakawa pamoja, lakini anatuambia bado ana shida fulani zinamsumbua. Ngoja tupige naye story tuone labda kuna nini kinaendelea. Mambo vipi?
Safi kakangu, vipi mama?
Poa tu, naona ndugu yangu pete bado ipo kidoleni.
Ndio hivyo, mazoea hujenga tabia. Na hii pete mimi nimeshaizoea, ni kwa sababu ndio hivyo, lakini itafikia kipindi inabidi tu ni hivyo, sina jinsi.
Vipi sasa hivi maisha baada ya kwamba mmeshasameana wewe na mama Khadija, mpo safi? Mmeo tuliona ametolewa ndani ya nyumba ya mama Khadija, wewe ukuwepo. Vipi sasa hivi mama?
Mama Khadija yupo tu. Yupo anaendelea tu na vitu vingine. Yeye sasa hivi tu amekuwa tu mtu ni wa dini. Yaani Mama Khadija muda wote ukimkuta yeye. Yeye ni Biblia, Biblia na yeye. Yaani kwa kweli ndio hivyo, Mungu anabadilisha binadamu. Na hisi mamangu anaenda kubadilishwa kabisa moja kwa moja. Sijajua huko mbeleni. Kwa sababu sinajua hali inaweza ikaenda tena ikachange ikarudi nyuma. Hiyo ni mitihani ya binadamu ipo. Kwa hiyo sijajua huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi yuko vizuri kiukweli.
Watu wanavyomuona vile bado hawaamini kutokana na matendo yake ya ujumla. Wewe unazungumziaje vile unavyomuona? Japokuwa yeye ametuambia wewe ndio ulishiriki kwenye kumshauri kwamba mama achana na haya mambo.
Mimi namuomba tu watu wamuamini mamangu, kwa sababu unajua kila binadamu anafanya vitu maovu then baadaye anaweza akajiweka sawa. Umeona, akabadilika. Kwa hiyo binadamu kubadilika mbona kitu kidogo, ni maamuzi ya mtu. Utakavyoamua wewe kutengeneza maisha yako yawe hivi, basi anakuwa hivyo. Ukiamua yawe hivi, yaani maisha kama kioo. Ukicheka na yeye anakuchekea, ukinuna na yeye ananuna, ndio alivyo maisha. Kwa hiyo mamangu kama kaamua kubadilika kiasi hicho, wamwamini tu. Kwa nini wasimwamini? Ina maana hata kama kaua watu kiasi gani, inabidi tu amwamini. Ina maana Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo mama kashaomba msamaha kwa Mungu, kashamsamehe, na ndio maana iko vile sasa hivi.
Kuna mambo gani wewe ukiangalia unaona kabisa sasa hivi kweli mama kweli amebadilika?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kwa mama. Kwanza halali bila maombi. Hata ukienda, hata kwa mfano mimi lini jana nilienda kwa mama, nimemkuta yuko na Biblia. Nilipofika tu akaniombea, yani akaniombea, akaniweka mkono kichwani, akaniombea, akasoma Biblia, tukaimba kidogo. Mimi mwenyewe pia na idea ya kuimba kwaya, tukaimba kidogo, tukaabudu. Basi kafikia muda nililala jana kwa mama, nikalala kweli usiku, tukafanya maombi kama kawaida. Yaani watu hawajaamini, yani wao, yani walotuzunguka wale wapanga nani wa majirani hawajaamini kama ni sisi kweli.
Mama anasema na wewe umo, yani tayari umeokoka, lakini hili linawezekanaje? Au ni bado lakini mnashirikiana?
Mimi kwa sasa hivi kiukweli sijapiga goti kusema nimeokoka au kumpokea Yesu. Ila tunashirikiana mimi na mama kwa mambo kama hivi ibada nini naenda, lakini bado sijamkabidhi maisha yangu moja kwa moja Yesu.
Lakini wanasema wewe ni mtoto wa mizimu.
Sawa, kwani mizimu si mizimu tu? Sio kama mizimu ile moja kwa moja inakataa eti tusiende huko tusiende huko. Amna. Unaweza ukazaliwa labda kwenye mizimu, lakini then baadaye mambo yakawa sawa tu, haina shida yoyote mbona. Mizimu haikatai chochote mbona.
Ulituambia kwamba ukiokoka utakufa. Unakumbuka ulituambia nikiachana na mizimu mimi nakufa, mimi ni mtoto wa mizimu.
Sasa kipindi kile nilikuwa na remix, nachanganya mizimu na uchawi. Kipindi kile nilikuwa na remix nachanganya mizimu na uchawi. Kwa hiyo kule kwenye uchawi nilikula kiapo. Kwa hiyo nikajua tu moja kwa moja kwa sababu nishakula kiapo, nikisema niende upande mwingine labda naweza nikafa, lakini kumbe nilikuwa na mazani yangu sio, ilikuwa sio hivyo.
Ile mizigo mliokuwa mnaimiliki, zile tunguli zile, ziko wapi sasa hivi zile? Maana watu ndio wanauliza.
Zile mwana, ndugu mtangazaji, mama mwenyewe tulishazichukua tukazipeleka kanisani kiukweli. Tukazipeleka kanisani zikamwagiwa sijui mafuta sijui maji ya upako kila kitu. Yaani sasa hivi havipo vile vitu kiukweli, havipo.
Ya, kweli vile vitu havipo bwana.
Kweli ndugu mtangazaji, siwezi nikakuficha, vile vitu havipo tena sasa hivi. Yaani sasa hivi tuna amani, tuna Yesu.
Mungu juu yetu basi, hatuna vitu vingine. Yaani kama vitatokea, mimi nasema mimi naomba visitokee, kwa sababu bado vitu sio kama vyetu hivyo vichoma ndo vimeisha kule. Kule bado vipo. Ila kutokana na vyetu sisi tumeamua kuvipeleka kuvichoma. Umeona? Kwa hiyo mama mwenyewe kama atarudia tena nyuma, ataenda kuchukua, atajua mwenyewe, lakini siruhusu iwe hivyo.
Okay. Watu wengi bado hawaamini mama yale matendo yake aliyotenda nyuma na sasa. Unawaambiaje hao watu ambao hawamwamini mama?
Mimi naomba tu wamuamini, kwa sababu binadamu wana maamuzi. Unaweza ukaamua kuwa hivi kuwa hivi, ndio vile yani. Natakiwa yani wamsamehe kwanza yote alopita na wamuamini kwa anachokifanya sasa. Unafikiri unajua watu hawajui tu, ndugu mtangazaji. Unapopata changamoto nyingi ndio unapomjua Mungu. Hivi unaishi raha, uumwi, upate changamoto yoyote, wala sio mchawi, unaanzaje kwenda kumrudia Mungu? Kwa sababu unajikuta huna makosa yoyote. Lakini yoyote anayejigundua na makosa lazima atamrudia Mungu. Kwa hiyo mama kajigundua amefanya makosa mengi, na ndio maana akamrudia Mungu.
Kwa wewe unavyomjua Mama Khadija alivyo rigid, alivyo mgumu vile, ni nini hasa unachofikiri kikubwa kilimvutia akasema saizi natakiwa niokoke kule kanisani?
Kwanza Mama Khadija, kwanza siwezi nikazungumzia kwanza la kumvutia. Kwanza namzungumzia la kumuaibisha. Vitu vingi sana vimemwaibisha Mama Khadija. Kwa hiyo jamii yote ilikuwa inamchukia Mama Khadija. Yaani haitaki hata kumuona. Mwisho wa siku akataka hadi kuchoma moto. Sasa kwa nini asimrudie Mungu? Kaona huku mimi nakoendea na kufa. Na hakuna kitu kigumu kama kutangulia. Kufa kupo, ila utangulizi ndio shida. Kwa hiyo mama kaogopa ule kutangulia kuwahi kule viwanja. Kaona hapa mimi nitakuja kufa, ngoja tu nijirekebishe, nitengeneze future nyingine ya sasa.
Unavyomuona ni kweli atabadilika kwa wewe?
Sasa hapo ukiniambia hivyo ndugu mtangazaji, nitakuwa inaichimba nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ni kichaka. Kwa hiyo huwezi kujua nafsi ya huyu imekaaje, kwa sababu ningekuwa Mungu ningejua nafsi yake mama mbele itakuwaje. Lakini sasa hivi siwezi kujua chochote.
Ratiba yenu kwa siku siku hizi ikoje? Ratiba yenu nyinyi kwa siku hizi, wewe na mama, mna ratiba gani asubuhi mkiamka mpaka hivi nimekuwa?
Kwanza mimi sasa hivi nipo nyumbani kwa mama. Kama nipo kwa mama asubuhi kama kawaida. Yaani kama nikitoka basi naenda kwenye shughuli zangu huko. Umeona? Nikirudi huko nafika nyumbani kwa mama. Yaani muda mwingi nipo na kwa mama. Kwa asubuhi tukiamka labda sala, yaani sisi tunacho kikubwa sasa hivi ni sala tu. Tunasali vizuri, naondoka, naenda kwenye shughuli zangu narudi. Hivyo ni maombi muda wote. Na tumekuwa watiifu sasa hivi, huwezi amini. Yaani hata mtu akija kwa ugomvi au akija kwa kitu kibaya tutamkia, sisi aka tunasema Mungu asante. Kwa ile alotamka wewe Mungu asante, msamee. Yaani tunamuombea yeye asamehewe. Kwa sababu sisi tushavuka hizo hatua.
Sasa hivi hamna chuki tena, zile chuki chuki.
Hatuna, yani hatuna kabisa. Tunamshukuru Mungu atubadilisha mioyo kiukweli. Maana tulikokuwa tulikuwa kubaya sana.
Kuna maneno yanaongelewa hapa katikati kwamba kule kanisani kuna waimba kwaya vijana wa kiume wadogo wadogo wengi sana. Mama Khadija akavutiwa kule baada ya kuona huko mtaani watu wanamuogopa wengi, labda ndo anategea mingo zake kule ili akafanye mambo yake.
Hayo maneno, binadamu kaumbiwa mdomo, ndugu mtangazaji. Kama mtu umeumbiwa mdomo, utashindwa kuongea lolote. Umechana midomo kwa sababu ya kula na kuongea. Sasa mtu utamziba usiongee hivi au usifanye hivi. Binadamu sisi tumeumbwa kuongea. Wengi wataongea machafu, wengi watamkashifu Mama Khadija, lakini Mama Khadija anatakiwa yeye awe na msimamo tu, wala asiruhusu neno lolote liingie katika ngome ya masikio yake kutoboa. Maana ikitobolewa ngome ya masikio inakuwa tena anarudi nyuma. Kwa hiyo anatakiwa asirudi nyuma, apambane tu. Maneno yapo na yapo na ataendelea kuwepo. Mtu anasema toka tumboni, toto linanipiga piga, likitoka si utakuwaje? Si utakuwaje na nini? Lakini anatoka mtoto na maisha yanaendelea na anakuwa. Kwa hiyo maneno yapo, wala simtishi, kawaida tu.
Sasa kuna watu wanasimama kabisa kidete, wanacheka ulokole wa Mama Khadija. Mmoja wapo ni Latifa, yupo na Mama Salama. Hao watu vipi kwanza unafikiria?
Kwanza wale Latifa na mamake wanajisahau. Na wao walijifanya kwa walokole wale. Walikuwa na walokole, lakini timbuli alilofanya mamake kuchukua mme wa mtu lilikuwa zuri lile. Lilikuwa sio zuri. Kwa hiyo wasimcheke. Yaani kikubwa wao ni kumwombea. Kama wewe Mama Salama si mchawi. Mchawi kwanza hapatani na mambo ya kimungu Mungu. Kwa hiyo Mama Salama kama mchawi aweza kafagilia mama anachokifanya kwa sasa hivi. Lakini ingekuwa Mama Khadija yupo kama zamani wangeungana vizuri kwa sababu wote wanakuwa wachawi.
Lakini kutoka sasa hivi Mama Khadija kaepuka ile laana. Kwa hiyo wao wanamuona tena wanataka kumrudisha nyuma na ile laana aendelee nayo, ndio wanavyotaka wao.
Maskini. Lakini nyinyi mmeshakata shauri, mnaona kabisa hivi vitu haviwezekani kabisa. Nyumba yenu safi. Kuna siku nitakuja ndani nirekodi video ndani ya nyumba yenu. Mtakuwa tayari kweli kunionyesha kila sehemu? Sio kwamba nitakuta kuna tunguli humo ndani.
Hamna hata moja. Na isitoshe majuzi alimchungaji kaja hapa kwa sababu tulimuomba, Bwana naomba nyumba yetu ukaitakase. Kaja mchungaji kaomba omba hapo, kaomba omba, kuna vitu ambavyo vingine vilivyobakia chini ya uvungu wa kitanda kule, kamwaga mwaga maji ya upako si kitu gani gani. Kama sasa hivi tunakaa kiamani. Yaani hata mgeni yoyote akija na hakuna yoyote anayekuja kutuangia sisi. Mama Salama mwenyewe sasa hivi hawezi kuja kutuangia kwa sababu tuna Mungu.
Sasa hivi mna amani zote.
Tuna amani kwa kweli, tuna amani.
Ukiangalia unaona kuna tofauti yoyote labda kuwa na nguvu za kimungu na zile nguvu ulizokuwa nazo za kichawi, kwa sababu sasa hizi najua umebadilisha kidogo.
Tofauti ipo. Tofauti kubwa, nguvu za kimungu zinaenda taratibu. Yaani unaweza ukamuomba Mungu, Mungu aweze kukujibu kwa leo ni leo. Atakuchelewesha kwa kupima imani. Je, unaweza kuvumilia kuwa na subira? Lakini nguvu za kichawi nikikutumia leo na leo unapata jibu. Ndio hiyo tofauti yake. Mungu anakuchelewesha kwa kukupima imani. Lakini uchawi haukucheleweshi, faster faster, ni mradi tu uende na motoni. Umenielewa ndugu mtangazaji? Uchawi na kutumia sasa hivi mimi nataka nimuue director fulani. Nikikutumia chapo napata. Ile ni nguvu ya kishetani. Shetani anataka kukukusanya akupeleke wapi? Motoni. Lakini Mungu unapomuomba kwa hawezi kukujibu haraka na kupima imani. Je, huyu mja wangu ana imani kweli na mimi? Kama una imani ndio unapofeli.
Kwa hiyo vipi sasa, wapi kuna raha? Yani wapi afadhali kwa wewe unavyoona nguvu za Mungu huku nguvu zako za kichawi?
Kwa sasa hivi acha tu niwe na subira, kwa sababu kama uchawi tulishaufanya sana. Kwa sasa hivi acha tu tuwe na subira ili tuende peponi. Kwa sababu tukisema tutumie haraka, lijibiwe haraka, itakuwa tunaenda kwenye ushetani sasa. Lakini kwa sasa hivi tumesharudi kwa Mungu, basi mambo yatakuwa yanaenda tu kidogo kidogo, japo atachelewa kujibu, lakini atajibu kwa wakati wowote ule.
Nafurahi kuona mnaye imani ya namna hiyo. Maneno ya mwisho tunapomaliza.
Maneno ya mwisho bwana, kama nilivyosema, msimseme vibaya Mama Khadija. Haya ni maamuzi na huwezi kujua kalala kaoteshwa vipi. Mungu naye anafikia kipindi anasema mimi hawa ngoja niwabadilishe. Anambadilisha binadamu kwa wakati wote autakao. Kwa mamangu ule kabadilishwa na Mungu, sio labda yeye tu maamuzi yake sawa na maamuzi yake, lakini Mungu zaidi anampenda mama na ndio maana akaamua kumfanyia vile.
Okay bwana, asante kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha umesubscribe wa kwanza kupata kila video tunayo.